Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mtakatifu Yohane Bosco, Padre, baba na mwalimu wa vijana wa kizazi kipya, anakumbukwa na kuadhimishwa na Mama Kanisa kila mwaka ifikapo tarehe 31 Januari. Ni padre aliyejisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya utume kwa vijana waliokimbilia mjini Torino, kaskazini mwa Italia, kutafuta fursa za ajira baada ya kutokea kwa mapinduzi ya viwanda wakati huo. Kwa kusoma alama za nyakati, akaanzisha mahali pa kuwakutanisha vijana, akawapatia malezi, makuzi na majiundo makini ya kitaaluma, na huo ukawa ni mwanzo wa vituo vya michezo na malezi ya vijana parokiani oratorio. Mtindo wake wa elimu na makuzi kwa vijana ukawa ni dira na mwongozo wa Mtakatifu Francisco wa Sale, mwasisi wa shirika la Wasalesiani wa Don Bosco. Baba Mtakatifu Francisco katika mkesha wa sikukuu ya Mtakatifu Yohane Bosco wakati wa sala Malaika wa Bwana Dominika tarehe 30 Januari 2022 kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, ametumia fursa hii kutoa salamu na matashi mema kwa Wasalesiani wa Don Bosco katika maadhimisho ya sikukuu ya Mtakatifu mwanzilishi wa shirika lao. Amewashukuru na kuwapongeza kwa maisha na utume wao ndani ya kanisa. Amesema amefuatilia kwa makini ibada ya misa takatifu iliyoadhimishwa kwenye madhabahu ya Bikira Maria msaada wa Wakristo, iliyokuwa inaongozwa na Padre Angel Fernandez Artime, mkuu wa shirika la Wasalesiani wa Don Bosco. Baba Mtakatifu Francisco anasema ameungana nao pamoja na kuwaombea. Mtakatifu Yohane Bosco alijisadaka sana kwa ajili ya vijana wa kizazi kipya, akatoka kimasomaso kwenda mitaani kuwatafuta na kuwaonyesha kipaji cha ubunifu. Katika maisha na utume wake miongoni mwa vijana, aliwataka vijana kuhakikisha kwamba wanafuata kanuni ifuatayo kama sehemu ya mchakato wa utakatifu wa maisha. Aliwataka vijana wawe ni vyombo na mashuhuda wa furaha ya Injili, wasome kwa bidii, juhudi na maarifa, wasali kwa ibada na uchaji, na mwisho wa yote haya wayamwilishe katika matendo mema. Mtakatifu Yohane Bosco hakuwa na katekisimu ya kanisa Katoliki, bali mikononi mwake alibeba msalaba, kielelezo cha hekima, huruma na upendo wa Mungu kwa binadamu. Alithubutu kuandamana na vijana wa kizazi kipya katika njia ya msalaba wa maisha yao, kiasi kwamba kwa vijana hawa akawa ni baba, mwalimu na mlezi, sifa kuu za padre mwema na Mkristo bora. Maisha ya Mtakatifu Yohane Bosco yalijikita katika huduma kwa vijana, hususan maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Hawa wakafundishwa imani inayojikita katika kanuni ya maisha ya Wasalesiani, yaani kuinjilisha kwa njia ya kuelimisha na kuelimisha ili kuinjilisha. Baba Mtakatifu Francisco aliwahi kusema kwamba familia ya Wasalesiani haina budi kuendelea kujikita katika ukarimu na imani, tunu msingi zinazopaswa kuambata mikakati na sera mbalimbali za shughuli za kitume zinazotekelezwa na Wasalesiani sehemu mbalimbali za dunia kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya vijana wa kizazi kipya. Ni mikakati inayomwilishwa katika vituo vya michezo, vituo vya vijana, taasisi za kitaaluma, shule na taasisi za elimu ya juu na vyuo vikuu. Yote haya yafanyike bila kuwasahau vijana wanaoishi katika mazingira magumu na hatarishi. Hawa ni vijana ambao wanahitaji kwa namna ya pekee kuonjeshwa matumaini na kufundwa katika furaha inayobubujika kutoka katika kisima cha maisha ya Kikristo. Mtakatifu Yohane Bosco alikuwa ni mnyenyekevu na mwaminifu kwa Kristo Yesu na kwa halifa wa Mtakatifu Petro. Alikuwa tayari kufuata maelekezo aliyopewa na viongozi wa kanisa katika sera na mikakati ya shughuli za kichungaji. Baba Mtakatifu Francisco anawaalika watoto wa kiroho wa Mtakatifu Yohane Bosco kutoka ili kwenda kukutana vijana huko waliko kwenye maskani yao pembezoni mwa miji mikuu, katika maeneo ambamo kuna hatari za maisha ya kiroho na kimwili, katika mazingira ya kijamii ambako kuna uhaba na ukata wa mambo msingi katika maisha. Haya ni maeneo ambayo kimsingi yanakosa upendo, uelewa, wema na matumaini. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Bosco, padri baba na mwalimu wa vijana wa kizazi kipya, ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Mungu katika malaika wake